Hujambo na karibu ili kwamba tuweze kuelewa ni yepi hapa kwenye tahariri hii ya leo ambayo tunazungumzia kuhusu wanasiasa wenye ujanja wa kipumbavu, ambapo kuna swali la kisiasa ambalo linaendelea hii leo na mwanahabari na mhariri ni Isaac Lenard. Hivi karibuni mbunge Oscar Sudi na mwanaharakati Morara wamekuwa na mivutano inayohusu jinsi Morara anavyopokea pesa mtandaoni kutoka kwa wahisani. Morara ambaye mara kwa mara hutumia mitandao ya kijamii kuomba msaada kwa jamii, amekuwa akifanya hivyo kwa lengo la kusaidia watu waliokuwa katika hali ngumu au kutoa misaada kwa jamii. Pia amekuwa akiweka serikali kwenye mizani kwa ahadi walizopeana bila kukamilisha ama bila kutimiza. Hata hivyo, mbunge Sudi amekosoa kitendo hiki akisema kuwa ni mbinu ya kulaghai ambayo inalenga kuchangisha pesa kwa njia isiyo halali. Kwa Sudi, ombi la pesa mtandaoni linachukuliwa kama njia ya kutapeli na kwamba kuna uwezekano kuwa wengi wanaojitokeza kutoa msaada wanakuwa ni waathiriwa wa udanganyifu. Hii inapelekea swali muhimu, jinsi wanasiasa wanavyoshughulikia suala la kifedha zinazotolewa na raia. Wabunge ikiwa ni pamoja na Sudi hupata mishahara kupitia fedha za umma ambazo zinazotokana na kodi za wananchi. Hawa ni watu waliopigiwa kura na wananchi kwa lengo la kutetea maslahi ya watu wao bungeni, na hivyo wanastahili kupata fidia kwa kazi yao. Hata hivyo, kuna maswali yanayozunguka kuhusu wazi wa matumizi ya fedha hizi. Ingawa wanalipa mishahara na marupurupu kutoka kwa serikali, kuna wanasiasa wengine wanaoshindwa kutoa taarifa za wazi kuhusu matumizi yao, huku wakiishi maisha ya kifahari, huku wananchi wakikutana na changamoto za kiuchumi. Kwa mtazamo wa mbunge Sudi, maombi ya pesa mtandaoni kutoka kwa wanaharakati kama Morara ni njia ya kupunguza uwajibikaji na kudhoofisha imani ya wananchi kwa viongozi wa kisiasa. Sudi anashauri kuwa badala ya kutumia mitandao ya kijamii kuomba msaada, wanasiasa wanapaswa kuonyesha njia halali za kusaidia jamii zao kupitia matumizi ya fedha zinazotokana na kazi zao. Lakini wengine wanajiuliza, je, wanasiasa wanazingatia vipi matumizi ya pesa za wananchi? Je, wanatumia fedha hizo ipasavyo ili kuboresha maisha ya wananchi au wanapendelea kuwekeza katika manufaa yao binafsi? Katika muktadha huu, ombi la pesa mtandaoni linapaswa kutazamwa kwa jicho la shaka, hasa ikiwa limejaa malengo ya kisiasa ya kujiwekea picha nzuri mbele ya umma badala ya kuwa na nia ya dhati kusaidia wale walioko kwenye shida. Hii ni mbinu ya kipumbavu kwa wanasiasa wenye malengo ya kujinufaisha kwa kuonyesha sura ya ungwana bila kuchukua hatua halisi za kuboresha maisha ya wananchi. Kwa hiyo, swala hili linatufundisha kuwa wakati mwingine wanasiasa wanakuwa na ujanja wa kipumbavu, wakijitahidi kujitokeza kama waleta mabadiliko, wakati ukweli ni kwamba wanaendelea kujinufaisha kupitia fedha za umma, lakini hawatoi majibu ya maana kuhusu shida za wananchi. Hali hii inazidi kuwachosha wananchi ambao wanahisi kuwa wanasiasa wanatumia nafasi zao kutimiza maslahi yao binafsi badala ya kutatua changamoto za kijamii. Ndiyo tahariri, mhariri na mwanahabari ni Isaac Lenard.